Ningependa pia kufahamu kwa majina yako.
Ya, kwa majina mimi naitwa Kocha Agustino Thomas, ni kocha msaidizi wa TMA Stars.
Mmejiandaje kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Mbeya City ambao nao sio wageni kwenye michuano mbalimbali mikubwa ikiwemo ligi kuu pia kwa miaka iliyopita?
Ni kweli sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo na sisi pia tunataka tutumie home ground vizuri. Tumejiandaa vizuri, tumewaandaa wachezaji wetu kimbinu, kiakili, wapo sawa. Mimi naamini mechi itakuwa nzuri na naamini watapata matokeo mazuri kama tulivyofanya maandalizi walimu wao.
Na mara nyingi sana tumeona TMA inafikia hatua nzuri ya inakuwa kwenye nafasi nzuri ambayo inairuhusu timu yenyewe kwenda kunako ligi kuu, lakini inakuwa inashindikana kwa misimu takriban mingi kweli kweli iliyopita. Timu ni nzuri kwa upande wa matokeo, lakini pia mwisho wa siku zao la mwisho la kupanda ligi kuu linakuwa ni changamoto. Shida huwaga ni nini, bwana kocha?
Kwanza kiufupi, TMA ndio msimu wake wa pili kuwepo kwenye ligi ya Championship. Msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu uliopita, tulipambana kweli, tulishia nafasi ya 5, lakini msimu huu pia tumeweka malengo. Kuna malengo tumeweka na vitu tuyatimize, timu isogee, basi tusipomaliza hata nafasi mbili za juu tuwepo hata kwenye nafasi za playoff. Mimi naamini kwa sababu ni msimu wa pili, timu ilishajifunza msimu uliopita, sasa hivi timu imekomaa, itafanya vizuri. Ndio maana niliweka hata mipango ya leo kwamba mechi itakuwa ni nzuri na naamini kwa asilimia nyingi tutafanya vizuri kwa sababu tumeweka mipango mikubwa ya kupata matokeo.
Na ukiangalia pia mchezo wenu uliopita dhidi ya Polisi Tanzania mlitoa sare ya goli 1-1. Sasa mnaenda kukutana na Mbeya City. Pengine matokeo ya sare, lakini pia mko nafasi ya 5 kwenye msimamo wa Championship na alama ambazo pengine mkijitahidi na mkashinda mchezo wenu wa kesho, mnakuwa na nafasi nzuri kweli kweli ya kumaliza kwenye nafasi 4 za juu ambazo mwisho wa siku mnakuwa na hali nzuri ya kwenda kunako ligi kuu. Pengine sasa ukiangalia kutokana na matokeo ya mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania, matokeo ya sare na mchezo unaofuata wa siku ya kesho, mnauonaje Polisi Tanzania na Mbeya City, timu gani ambayo unaona ni rahisi ama ni ngumu kupata matokeo?
Ni kweli kwa matokeo yaliyopita, kwanza matokeo yaliyopita Polisi tulikuwa nao nyumbani, ndio mchezo wetu wa mwisho kucheza nao nyumbani, lakini matokeo yaliyopita tumefungwa kabisa. So sare tumefungwa na timu ya Stendi, tulikuwa ugenini. Ugenini tulicheza mechi mbili, tulifungwa mechi moja ambaye na Stendi, mechi moja tulipata matokeo ambayo tumerudi na pointi 3. Lakini mechi ya mwisho yenye kumbukumbu kwa mashabiki wa Arusha ambayo ilikuwa ni hapa nyumbani, tulicheza na Polisi Tanzania na kuweza kupata sare kwenye home ground, lakini si kwetu haikuwa kitu kizuri kwa sababu kilituumiza, kilitushusha kwa asilimia zake kwenye mbio zetu za kupambania kusogea katika nafasi za juu ambazo tunazihitaji sisi. Lakini haijatukatisha tamaa, walimu tuliangalia mapungufu ni nini, tukajaribu kuyasolve kwa wachezaji wetu. Mimi naamini mechi hizi tatu zilizobaki kwa uwanja wetu wa nyumbani, siamini kama tutapata sare tena. Mimi naamini tutapata matokeo mazuri kwa maandalizi tuliyofanya kwa wachezaji wetu na maandalizi tuliojiandaa sisi walimu. Mimi naamini tutakuwa napata matokeo mazuri tukianza na mechi ya kesho. Mashabiki wa Arusha waje kwa wingi, mimi naamini mechi ya kesho itakuwa nzuri na matokeo tutayapata mazuri.
Mashabiki wa TMA lakini pia wadau wa soka mkoani Arusha na yeyote ambaye kwa sasa anakutizama, unamwambia kitu gani?
Mimi nawaambia nawakaribisha pia timu ni yao, kwa sababu tunaenda kwenye viwanja vya watu tunajifunza. Tulikuwa Shinyanga, tuliona mashabiki wa Shinyanga wanachofanya kwa timu yao Stendi. Mashabiki ni chachu kubwa sana kwa timu na wanaongeza spirit kubwa sana kwenye timu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sana waje kwenye mechi yao ya kesho, watupe support kubwa. Mimi naamini ndio timu yao. Timu yao inasogea na sisi tunahitaji timu ligi kuu. Hatuwezi kuona timu za watu zinakuja zinatumia uwanja wetu na sisi tuna timu za hapa nyumbani. Tujitahidi tusupport timu yetu ili ipande, basi na sisi tuwe tuna timu ya ligi kuu. Tuzione Simba na Yanga pia zikija mkoani kwetu zicheze na timu yao ambayo ni wametokea hapa hapa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi sana. Kianza mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi ya mapambano, ni kama finali, waje kwa